CCM wamebaki tu kule juu wanapojishikilia, na ni kidogo tu na hapo tuwadondoshe. So tuendeleze kupambana, tuendelee kupambana, tuongeze juhudi. Hii safari tunaishinda shangazi. Mama hiyo uso imekauka na rais mzima, lakini hana la kusema. Ameshinda kwa asilimia sijui themanini na ngapi, tisini na ngapi,
97.
97, but hana cha kuja kuambia raia asanteni kwa kunichagua. Wewe ogopa, ameenda kuapishiwa huko vichochoroni kama Kibaka. So tumeshashinda hii shangazi Maria, hii safari tuipambanie, ni kidogo tu tutashinda. Sasa hivi hatoki, sijui ataelekea wapi, kwa sababu kila mahali alipokuwa anategemea ndio hiyo tena wanapiga. Nyumbani huku tunampiga. Tuzidini kuchochea moto ili achanganyikiwe zaidi. Atuendelee kumwombea Mheshimiwa Lissu atoke huko. Akitoka huko moto wake anaijua, hata kaa vizuri hapo kwenye kiti. Kwa hiyo tusikate tamaa, hii safari tunaishinda shangazi Maria. Na kaka Mshabaha, nakupa pole sana kiongozi kwa yaliyokupata. Mimi shangazi Maria nimemaliza, nimeshukuru leo nimeweza kujoin na nikawasalimia, asante sana.
Asante sana Liza, nashukuru sana kwa kweli. Ni jambo jema pia umesema kwamba tumeshashinda. Ni kweli, na unajua hii kuchoka akili ni kwa sababu kuna wakati unajiuliza watu ni wana akili timamu, yani ina maana hawaoni kwamba hili swala washashindwa kabisa. Yani ni kama vile mtu anajitutumua, ameshapigika, kutembea hawezi, hata kuongea ni shida, lakini unamkuta tu akijua kwamba anakutishia au anakumaliza, wakati huo unajua kabisa kesho kesho kutwa upepo tu ukiongezeka kasi hapo anabilingika. Lakini tatizo mimi naona pia ni kama vile wamefika mwisho wa mawazo, hawajui hata kitu gani wanachokitaka. Haya, asante.
Hawajui shangazi, hawajui kwa sababu gani?
Ndio.
Hapo juzi nimesikia mahali mzee fulani ameongea, amesema wanahangaika kwenda kutafuta familia Mheshimiwa Lissu waongee wapo waje wapatanisho huku.
Mm.
Hasa wewe mtu kiongozi mzima kama wewe unaenda unapitia vichochoroni kwenda kutafuta familia ya Lissu, kwa nini usikubali kwamba ulishindwa and then kubali makosa kwamba yalikuwa ni ya kwako and then utubu. Unajua sisi Wakristo ukitubu hatunaga shida na nani. So wewe kubali kwamba ulikosea and then tuangalie namna ya kukusamehe kwamba uondoke hapo kwenye hiyo kitu iliyopo and then tuanze uchaguzi upya, shughuli zingine ziendelee. Sasa wewe unang'ang'ania hapo
Mwona na umemwona leo anasema eti hali imeshatulia, mambo ni mazuri, anasubiri ripoti ya tume.
hiyo kibi
Sijui nani anamdanganyaga, alafu unajua pia
shangazi kwanza, hiyo tume kwanza, hiyo shangazi, unaenda tume umeunda wewe and then mauaji umesababisha wewe, kina uchunguza nini sasa hicho tume? Waache kutuona wajinga saa zingine.
hakuna kitu.
Hakuna sasa hivi mtu atadanganywa kwenye hii. Yeye asifikirie watu ni wale wa zamani wanashazoea kudanganywa danganywa. Sasa hichi kizazi ni kingine, hata kudanganya watu.
Sasa yani hapo alipo ndio ile umemwona mtu wa watu anakuambia jinsi wanavyomwinda, yani unatoa maoni badala wakae wasikilize, alafu waifanyie kazi, ndio ile unasikia bwana, nenda teka, ua, tesa, ili haya maoni wasiwe nayo. Sasa maoni wewe unamzuia vipi mtu? Na ndio mtazamo au unalazimishaje kupendwa? Ndio maana nakuambia kuna wakati nachoka, yani ni watu wajinga.
Shangazi, sikio la kufa alisikie dawa. Hichi kibibi kimeshakosa, kimekosa hata njia ya kutumia kupatanisha Watanzania.
Ai, lakini
Na njia ya kutupatanisha sisi ni kwamba yeye aondoke, hatumtaki. Hata afanye nini, hatumtaki. Chochote anachofanya hatumtaki. Tukishamkazia hivyo, mbona atazidi kuchanganyikiwa? Utasikia tu siku hizi ameenda Mirembe na hizo pombe anazokunywa pombe kali kali zitakuwa kibaya. Sisi amekuwa ndugu zetu akifikiria yeye atakufa. Hasa yeye mawazo inamuua kuliko hata wale waliopigwa risasi na kufa hapo hapo. Yeye atateseka vibaya kuliko hao waliowaua.
kwa kweli
Tunawaambieni tuongeze moto shangazi. Huu moto tunaipeleka ni mdogo, tuongeze kuni, tuongeze kuni wake vizuri.
sawa, mi na afiki kabisa na huu moto tunaupeleka vizuri tu, sema hapa katikati nadhani pia hizi sherehe na nini, nadhani watu wengi waliamua kidogo wapumzike. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, lakini mimi labda tu niseme kwamba moto unatakiwa tuongeze, lakini pia inatakiwa tusiwe na break, yani tunaendelea tu.
Sema na nakubali kuchoka kupo, lakini sasa mwaka umeshaanza, tuko vizuri, na nilivyosema kiburi kimeongezeka. Mnamwona yani anaenda kabisa, naongea kwa kujiamini, eti sasa hivi mambo ni shwari, hali imetulia, yaani mi nachosubiri tu hapo eti ni ripoti. Alafu kuna wapumbavu hapo wanazidi kumjaza upepo, mara wazungumzie sijui mambo ya maridhiano, sijui vitu gani. Huu upumbavu huu, mi nawaambia kabisa, mkisaliti harakati yatakayowapata mtajua wenyewe. Jino moja, karibu
Yes, asante sana dada Maria, nashukuru.
karibu sana, karibu karibu. Pia kuna watu wameanguka anguka, waombe mic. Ehe, jino moja, karibu. Nimefurahi umeweza kujiunga, karibu sana.
Asante sana. Kwanza kabisa na nataka mimi simpi pole kaka Mshabaha, mimi nataka nimpe hongera tu kwa sababu kuchomoka kwenye ile swala ni jambo la ajabu kidogo, kwa sababu kama umepigwa pini na watu wawili watatu, alafu na wewe mwenyewe uko peke yako, alafu kujitayarisha kwamba unaenda kupambana kama unaenda vitani, maana unachukua na silaha zako unazitia mfukoni kwenye begi nini, lakini kilichotokea umomo, kwa hiyo kakomaa nacho umomo. Kwa hiyo nampa hongera sana, na pia Mungu amemsaidia. Mungu tumtukuze kwa hilo ili aweze kuendelea kukaa vizuri zaidi na kupambana, maanake hapa hawa watu lazima tupambane nao. Mimi nataka niungane na ndugu zangu wengine wote wanaosema kwamba CCM pumzi imeshakata. Yaani mpaka sasa hivi tunapozungumza pumzi imekata. Sisi kama wananchi tungekaza buti kidogo tu, yaani labda tuseme tungetoka na ule moto kama tuliotoka nao wakati ule wa ile Mo 29, yaani tungekuwa tumeshamaliza kila kitu, kwa sababu hawa tumewapiga pini. Kwanza wenyewe waoga, wanatuogopa sisi, alafu pia hawatuogopi sisi tu peke yetu sasa hivi, kwa sababu wameshafanya lile jambo la mauaji, na jambo la mauaji ni kubwa sana kuliko ni kitu kingine chochote. Tena umeua wananchi wako wewe mwenyewe, yaani wananchi wako ambao wewe labda ndio rais, wewe ndio kiongozi gani, wewe sijui ni nani kwenye nchi, alafu unaenda kuwaua wale wale. Tena hujachagua kama unamuua mpinzani, sijui kapiga wapinzani, sijui kapiga Chadema kawaua, sijui kana randomly. Yaani wewe unapiga tu, unapiga tu, pasua vichwa tu, pasua vichwa, ingia ndani, nenda nyumba hii, toka humu, ingia nyumba ile pale, kamlawiti yule pale, ingia pale, yani fanya, yani jambo lilolifanya ni baya, hawata, yani sisi hata tukiwasamea hawa, Mungu hawawezi kuwasamea hawa watu. Na sasa hivi pumzi imekata, kwa sababu kila wanachokifanya yani wanaona kabisa kwamba kinakataliwa na wananchi. Mimi sijawahi kuona kwenye mazishi kanisani mtu amefariki, tena kiongozi mkubwa, alafu anasimamishwa mtu atoe speech, watu wanapiga makofi, tena wanapiga makofi na vigelegele kabisa, yani ile mpaka mimi sijawahi kuona watu wanakuwa okay, watu utasikia wanaongea, lakini wanaongea chini chini, hata kama wanapiga makofi kidogo tu, yani kama kitu kimetokea, afu unaona kinazimika hapo chap chap. Yani hii inatuonyesha kabisa tena wanaopiga makofi ni wananchi wa kawaida, sio kama wametengwa pale wamekaa, sio kwa ajili ya kumshangilia mtu fulani, kikundi fulani, yani nyinyi mwe kama cheerleaders wale wanaoshangilia makundi fulani vya hapana, yani watu tu, yani pale ndio wanaonyesha kabisa wanadamu kwamba tumewakataa CCM, hatuwataki. Na wananchi wanapokataa kwa sababu wanakataa kwa amani, hawana mitutu nani mikononi mwao, wao huwa wanatumia vitu walivyonavyo vya asili kama hivyo kukukalia kimya, kukununia, kuwashangilia watu wengine ili wewe ukasirike uone kwamba ushangilie. Hawa watu hawatoki, yani hawatoki tukiwachekea, yani tukiwakalia kimya hivi hawatoki. Hawa wanataka kutoka kwa nginja nginja, yani nginja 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 nginja, yani mpaka wanatoka, yani tuende nao jino kwa jino mpaka wanatoka. Nataka niseme kitu kingine hapa, kuna clip inatembea hapa sasa hivi kama mmeiona, kuna vijana sijui wametoka mapolisi, sijui mapolisi wa kuvaa nguo za kiraia ni wale wanaoenda kutekateka watu wameenda sehemu Si mimi sijaelewa sana sana kitu gani, lakini kuna mtu pale kijana mmoja kawachachamalia, yani vibaya sana, sio mchezo. Na watu wameshika mabunduki, watu hawaogopi. Kwa kawaida Mtanzania akiona mabunduki kama ile kishakimbia. Wamekuja pale sio wawili watatu wale, kila mtu ana mtutu, lakini watu hawajakimbia na walikuwa wanawafokea. Unaona sasa ile inaonyesha nini? Hii inaonyesha kabisa kwamba wananchi tumeshachoka. Yaani tumeshabananishwa sehemu. Unaona sasa kinachojiri nini? Hatuna kitu kingine chenye cha kufuata, kwa sababu wewe chochote utakachokifanya pale, ukikamatwa, ukiondoka umekwenda. Ukichukuliwa, ukija kukamatwa, wakikutia mkononi, wakikupeleka, kupeleki polisi, wataenda kukupoteza. Na sijui kama yule kijana bado yupo mzima au vipi, hata sielewi, labda anaweza kumrudia baadaye, sielewi, siwezi kuelewa. Lakini kwamba tumeona kabisa kwamba watu wameshachoka, watu wamechoka, watu wamechoka. Alafu huyu mama huyu Samia anajua kila kitu anachokifanya. Watu wengine utasikia kusema huyu mama bwana anafanya hivi, sio ajue atendalo. Sasa hivi anavyo spin mambo, kwa mfano kama anasema nchi sasa hivi imetulia. Huyu anajua kabisa kabisa kwamba nchi haijatulia, lakini hatatokaje? Sio mjinga kihivyo, ndio maana anatoa kauli kama hizo. Sio kwamba ajui kabisa hizi kauli anazozitoa sio watu hawazipokei na watu hawazitaki, lakini atajisafishaje? Anacho kitu cha kujisafisha? Ndio hapo nakwenda kwenye ile mfamaji aishi kutapatapa. Kwa hiyo ataropoka chochote, kama mwenyewe amesema yeye anabwata tu. Sasa hivi atabwata tu, ataropoka ropoka chochote kile anachokine, ili mradi yani mfamaji anasema akikiona kijani hata kama kina eloni kinaelea, anaweza kataenda kakishike, labda kitamsaidia ili asizame, kumbe ndo anazidi kuangamia. Kwa hiyo huyu ameshaisha. Yani ameshaisha. Ukimwangalia sura yake ameisha, ana furaha kabisa. Ma president mara nyingi wanakuwa ukimwangalia amewaka yani wana mafuta mafuta, wanakaa sehemu nzuri, wanakula vizuri, hawana matatizo matatizo kama sisi wananchi wa kutoka huko si Mlamleni, si wapi huko Mbagala Mbagala huko si wapi Kiburugwa huko watu lakini angalia sasa hivi jinsi alivyo, ovyo kabisa. Sura yake inamsuta kabisa kwamba yani anaona, ukimwangalia unajua kabisa huyu yani ana vitu, ana damu za watu zimemjaa kwenye mwili wake ndani, kwenye kichwa chake. Kwa hiyo ndugu zanguni, sisi sasa hivi tuje na nguvu mpya, tukaze buti, tushawishi wananchi, tuingie mtaani. Na kitu kingine nilichokuwa nataka kukifanya, kwa sababu hawa watu wa dini, jamani, watu wa dini, dini zote tunaona kabisa, hata kwenye makanisa unaona kabisa wale waumini pale wamewakataa watu. Je, jamani, waumini mpo wapi? Siku tukisema tunatoka nje, mbona mpo wengi? Makanisa mengi, misikiti mingi, sio kanisa hilo la Katoliki tu, kuna makanisa mengi ya aina tofauti tofauti. Sitaki hata kuyataja hapa, sisi wenyewe wa Tanzania tunajua kwa wapi. Kuna hawa mamitume si manini wanapiga nondo, wanawasema sana hawa CCM na wafuasi wao wapo. Kwa nini siku, hebu tuondoe ubinafsi jamani, ubinafsi tuondoe. Hakuna kitu kinachopatikana kwenye kisahani. Haki unaambiwa upiganiwa. Haki usipoipigania hauwezi kuipata. Wadhalimu hawawezi kuja kukupa haki mkononi. Chukua haki yako hii hapa. Hapana. Hawa watu wameshatunyima haki zetu zote. Sasa hivi nyumbani hakuna polisi, hakuna jeshi, sio hakuna nani. Alafu kuna kitu kingine dada Maria nilikuwa nataka kusema. Unajua kama huyu Mafwele, kuna hii story zinakwenda, sio kafanywaje, kafanywa hivi, kafanywa hivi. Jamani, mimi nataka niwaambie kitu, mtazamo wangu, sijui kama mtapata watu watakaonikubalia na mtazamo wangu mimi ninavyoona. Mafwele ameshaua watu wengi sana. Alafu Mafwele ameshatumwa katika misheni nyingi sana za kuua watu. Kwa hiyo Mafwele anajua mambo mengi sana. Na huyu mtu angekuwa ni mtu mmoja ambaye anahitajika sana, hata kama kungekuwa na kesi hapo nyumbani kama shahidi, au katika kesi hii ya international ya kwenye ICC ambaye angekuwa anahitajika. Huyu mtu, mtazamo wangu mimi, anapotezwa. Tusikae tukashangilia. Tusikae tukashangilia, Mafwele kafanywa hivi, sasa hivi haonekani, labda kauawa. Wanaweza wakamuua au anaweza akapotezwa akapelekwa sehemu nyingine yoyote. Tusikae kama watu mshasikia sikia hizi stories za story, watu wameshawahi hata kuhamishwa na kwenda kwenye nchi nyingine na kupewa identity nyingine, ili mradi tu watu wakimbie wasiende. Maana Mafwele anajua mambo mengi jamani, Mafwele anajua mambo mengi. Huu utekaji ulianza tangu kabla hata nani Moi 29. Kwa hiyo hapa tusikae kila siku tu Mafwele tukafanya hivi, Mafwele kafanya hivi, sasa hivi haonekani, inawezekana kafa, si yuko Muhimbili, si katiwa kwenye si jokofu la maiti, si nini. Huyu mtu mimi kwa mtazamo wangu labda naweza kawa ni mjinga ambaye labda sielewi kitu chochote, lakini kulingana na situation ambayo Samia anayo na huyu mtu jinsi alivyokuwa hot cake, kama ingekuwa kuna sheria zinafanya zinachukua mkondo wake, kama kungekuwa kuna sheria inachukua mkondo wake, Mafwele ni hot cake, yani shahidi mmoja ambaye mzuri kweli anahitajika kufika mbele ya nani, mbele ya nani, mbele ya vyombo vya haki. Kwa hiyo huyu mtu mimi nasema anapotezwa na tunaweza tusimuone tena, kwa sababu asipate kutoa ushahidi mwingi aliokuwa nao kwenye kesi ya watu inayowakabili hapo nyumbani. Dada Maria, mimi yangu ni hayo, niwachie na watu wengine waseme. Mambo ya kusema ni mengi, lakini lazima tupeane nafasi. Asante sana, nimeishia hapo.
Shukran sana. Hii swala la Mafwele, mi nashukuru wewe ndio umenielewa. Mi kuna siku niliandika kabandiko hapo, watu wakaja, nadhani walikuwa hawajanielewa, wakawa wanashabikia sijui kwamba ametekwa sijui. Mi nilichokuwa nasema huyu mtu yani yeye mwenyewe angekuwa na akili kwanza, angekuja hata tutafute wanaharakati aseme jamani, mimi niko tayari kwa ajili ya deal. Yani kama hajui ajifunze sasa. Kwa mfano hapo Iran kuna watu walifanya dili mapema tu, na kama hivi ulivyosema ni watu ambao wakiwa na hizo taarifa wanauza hizo taarifa ili wapate hifadhi. Unaweza ukakuta mambo yani mtu anakupa location kabisa kwamba fulani huwa analala hapa, akitoka anaenda kule. Ndo yale ambayo mnakuta walienda mpaka kufanya mkutano mwingine kwa ajili ya kujadili jambo jingine na akapigwa pia. Kwa hiyo haya mambo sio kwamba tuyaone au tuyasikie tu kwa wenzetu, inawezekana, lakini mara nyingi hawa watu natakiwa mtu ajitolee aweze kuja mbele ili tuweze pia kuelewa kwamba je, yuko genuine ama sio kwenye swala hili la kutoa taarifa kuhusiana na masuala mengi ambayo kama umesema ni kuanzia utekaji mpaka mauaji, utesaji na mengine. Sasa mi napata changamoto kidogo kuona maiki za watu. Sasa nitakachoomba watu waombe tena maiki ili nihakikishe kwamba mi naiona, lakini pia nimuombe Mshabaha na yeye anisaidie. Kama unapata changamoto wewe kuomba maiki, kwa sababu najua kwamba kuna watu wanasema hawaioni vizuri space, basi unaweza ukani DM ili mimi niweze kukuadi kwa kupitia M, kwa sababu naona mambo si mazuri sana, na nimeona hata kwa upande wa Mshabaha anayumba yumba, lakini ndio hivyo, ndio hawa watu ndugu zetu kazi kila siku wao wanachowaza ni namna tu ya kuwa waharibifu. Mimi huwa mara nyingi sana na najaribu kuwa reasonable nao na kuambia jamani, haya mambo yana mwisho na hamtakiwi kuangalia kwamba sasa hivi mnakuwa kama mnaleta utani kwenye kazi muhimu sana. Sasa labda tu nimejaribu kuangalia hapo lakini sioni maiki, kwa hiyo nitaendelea kuomba watu wachukue hiyo maiki, lakini kuna kitu pia ambacho nimekiona kimeanza tena kushika kasi mpaka kwa watu ambao wako kwenye upinzani, ambayo ni masuala ya maridhiano. Jamani, haya mambo ya maridhiano mimi nawaambia kabisa, achaneni nayo, achaneni nayo. Yaani sijui huwa mnalogwa nini, mnatamani tamani kuingia ingia, sijui hata issue ni nini. Achaneni na masuala ya maridhiano. Nairudia sana kwa sababu ninajua kwamba sasa hivi kuna mission kubwa kwa sababu Kama mlivyoona hata leo huyu Biki Zimkazi anaropoka ropoka kwamba mambo yametulia. Msione kwamba anaongea bure, ni kwamba kuna ka kitu kamemfinya au kamembana hapo. Anataka aweze kukaa kuiambia dunia kwamba mambo kweli haya ambayo anayaongelea ni kweli, kuna hali fulani au ni shwari. Lakini ukweli ni kwamba hatuwezi tukakubali watu waingie kwenye maridhiano ya aina yoyote kwa niaba ya wananchi au kwa niaba ya mtu mwingine. Kwa hiyo labda tu naendelea kusisitiza sana, nyie ambao mko kwenye upinzani kwa njia yoyote ile, iwe uwe ndani ya chama kikubwa kama Chadema, iwe ni kwamba ni chama kingine kama hawa ndugu zetu wa ACT, sijui NCCR, sijui kitu gani. Naomba nichukue fursa hii kutoa taarifa kwamba achaneni na mambo ya maridhiano. Haya maridhiano haya ni maridhiano ya damu. Hamna uwezo nyie kuingia maridhiano kwa niaba ya wananchi. Sasa kitu ambacho hii ambayo tunazungumzia kwamba CCM wamesema hawezi kutolewa kwa makaratasi, basi wao ndio huwa wanajionaga wajanja, wanakujaga na hii. Na ili uweze kukubali, nimependa sana mtu wa watu ameizungumzia kidogo na alizungumzia hata kwenye space iliyopita. Yani lazima wakufukarishe, yani lazima wakuyumbishe yumbishe, wakubane bane hapa na pale, ukose pesa, ukose kipato. Kama ulikuwa na vyanzo vyako vya mapato, basi wanakufrustrate ili hata kama ulikuwa mambo yako kwa yanaenda vizuri yasiende. Ndio yale mnakuta mtu anachoka, na ndio maana hata Liza alikuwa anasema usichoke kiroho. Yaani mtu anachoka, ni anachoka mpaka anakata tamaa, anaona sasa mimi nakataa nini? Bora tu nikubali mambo yangu yaende, hata kama hata hongwa direct anakubali. Sasa kwenye siasa hizo frustration ambazo tunazizungumzia ni ile kwamba unakoseshwa fursa ya kwenda, kwa mfano kuwa na mikutano. Ndio hiyo mmeona sasa hivi Chadema inafanyiwa frustration ya hali ya juu kabisa, na ukishaona hivyo ujue ni watu ambao wamekataa kabisa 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 kucompromise, na watu wanapenda sana kuitumia kama vile ni jambo baya kwa chama kukataa compromise, lakini CCM haijui kitu kingine zaidi ya hapo, ni kutumia manguvu tu. Yaani wao watakupa pesa, ukikataa lazima utumie nguvu. Kwa hiyo sasa tunachokiona kwa Chadema, kwa mfano, katika demokrasia yoyote, hata kama ni udikteta, lakini hata kama kale ka udikteta ya kuficha ficha, lazima yani kuwepo na compromise ya aina fulani. Sasa mtu nakataa siku ya wanawake eti isiadhimishwe, ukimuuliza sababu hana. Polisi anaongea, hata ukimwambia haya sasa unaongea labda kwa mujibu wa sheria ipi, hakuna. Mara aseme sijui anawaonya, sijui anafanya nini. Jamani, tunaishi katika nchi ambayo mimi niseme tu, sio tu kwamba hakuna utawala wa kisheria, lakini ni udikteta kamili. Sasa tukishaishi hivyo na tunaona CCM wao hawajali, wanaendelea na wametupuuza kabisa. Swali nauliza, tunatokaje? Hili ndio swala ambalo linatakiwa sisi kama jamii, sio mmoja mmoja, lakini sisi kwa pamoja tunatokaje? Kamel, karibu sana. Kamel, jaribu kuwasha mic hapo. I say, Kamel, jaribu kuwasha mic. Kamel, sijui unanisikia? Haya, ngoja tuendelee kupambana, maana naona safari hii kazi si ndogo lakini tumeshawazoea. Kwa hiyo mi kwangu naona ni sawa tu, kwa sababu hawa ndugu zetu bwana, wakishaona kuna mjadala, badala hata wao waseme, waje wasikilize au wapokee maoni wao, kazi yao ni kuwaza tu namna ya kutufanyia ujambazi mtupu na uhalifu. Mshabaha, unanisikia?